Lengo la mkutano wa mifumo ya chakula ni kuwezesha mijadala ya kuibua mawazo na jinsi ya kuboresha uzalishaji wa mazao ya kilimo duniani, ulaji sahihi wa chakula na kutafakari masuala ya chakula katika maudhui na muktadha wa ajenda ya 2030 ya maendeleo endelevu.
Upatikanaji wa chakula tunazungumzia vitu gani? Ili chakula kipatikane, inawezekana uzalishaji, inawezekana kuna swala la kununua, inawezekana njia nyingi ambazo zinakupa nini upatikanaji. Zote hizo inabidi uzijadili. Sawa jamani? Lakini inasema chenye virutubishi kwa wingi. Tunatoka kwenye kuwa na chakula cha kushiba tunaenda kwenye chakula chenye virutubishi. Sawa jamani? Lakini pia kwa watu wote, sio kwa baadhi ya watu, kwa watu wote. Hata lile lengo letu tunalosema ni kuondoa njaa. Yaani ukisema Tanzania haina njaa, maana kila mtu kwenye kaya hana njaa. Kwa hiyo swala la watu wote ni la msingi.
Hali mtu anaenda kununua chakula sokoni, wakati huo na mwingine anaangalia mwenzangu amechukua pilipili hoho, amechukua karoti, amechukua matunda, na mimi ngoja nije na mimi nichukue hivyo hivyo. Lakini ule mfumo wa kusema vyakula hivi vinamfanya mwanadamu awe na afya ya kutosha vizuri na yenye kinga, hiyo inakuwa haipo. Kwa hiyo elimu hii mimi naomba sana iweze kuenea hata vijijini ambapo hawaelewi kitu chochote kile. Sana sana ni ugali wa mahindi au ulezi na maharage na mboga, labda nyamuuza kidogo, basi hapo amelala.
Muhimu sana kwa sasa kuona kwamba shule zetu zote kunakuwa na bustani za matunda na mboga mboga, ambayo hii inaweza kaanza kuwajengea watoto wakaanza kuelewa toka mashuleni kwamba hivi chakula ni nini au udumavu ni nini. Hicho naona imesaidia zaidi. Kwa hiyo naona turudi mpaka kwenye mashule yetu kule, tuweze kufanya hivi vitu, unaweza kusaidia zaidi. Lakini vile vile ukiangalia kama mfano Njombe, tunaongoza kwa uzalishaji wa mboga mboga na matunda, lakini tunaongoza vile vile kwa udumavu, kwa sababu tayari hii elimu bado haijafika maeneo mbalimbali. Ukifika labda utakuta kwa mikutano ya vijiji inazungumziwa labda mikutano ya hadhara, lakini huwezi kuona labda vipaumbele vitu kama hivi vinawekwa kwenye mikutano mara kwa mara kujirudia, ili watu waweze kujikumbusha kuweza kupata vitu kama hivi.
Na huku ni kama kwetu, mimi natokea mkoa wa Kagera, kwa hiyo hatuchekani. Na sisi tunakula sana ndizi. Kwa sisi hayo unaweza kula ndizi asubuhi, ndizi mchana, ndizi usiku. Lakini haijitoshelezi kwa sababu hakuna protini, hakuna vitamini, hakuna madini. Na kwa sisi utukute tunakula mboga za majani. Yaani ni kitu ambacho hakiwezekani. Maana mboga za majani ni chakula ya mbuzi. Unaona shida hapo. Kwa hiyo tunapoongelea mifumo, mwasilishaji wa Wizara ya Kilimo aliongelea pale tamaduni, nazo lazima tuziangalie. Juzi kama mlimsikia Mheshimiwa Rais alichokoza kidogo akasema huku mnawapa watoto ulanzi ili alale. Sasa nalo tulijadili hapa, ni kweli?
Tumekuwa tunafanya kazi kwa karibu sana na Wizara ya Kilimo ya Mifugo kuangalia kwamba tunapunguza ule uuzaji holela wa maziwa mtaani. Yale maziwa ya mtaani yanakuwa hayajapimwa, na kwa maana hiyo sio bora kwa afya yetu. Sasa sisi tunachofanya, tunamsikiliza mfugaji ambaye anapeleka kwa asasi, analipa kodi na analipa kwenye halmashauri, anachangia halmashauri michango yote, lakini kuna yule mwingine ambaye anauza hatoi kodi yoyote. Sisi kazi yetu kwenye masuala ya sera, tunaongea na wizara, tunaongea na watu wengine wanaohusika kuangalia tunafanyeje kutoa hili tatizo.
Kuna matumizi hafifu ya maji safi na salama. Vile vile kuna mila na desturi potofu kuhusiana na masuala ya lishe. Kwa mfano, baadhi ya wanawake wajawazito wanazuiwa kula nini jamani? Sukari. Kwa nini? Mtoto atazaliwa na alama.